Majina naitwa Gabriel Imwaja. Leo ninapenda kuzungumzia kuhusu umiliki wa vitu vyote vya Tanzania kama Watanzania wote. Tunapoona kitu chochote cha muhimu au kitu chochote cha thamani kipo katika nchi yetu, tunapaswa kujua kwamba hicho kitu ni cha kwetu na hicho kitu ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tunapoona miti Tanzania, ina maana ni miti ya kwetu, tunapaswa kuitunza, tunapaswa kuipenda. Lakini pia tunapoona madini mbalimbali, maana ni madini yetu. Tunapoona vitu mbalimbali, hata majengo mbalimbali ya serikali yaliyojengwa, maana yake ni ya kwetu, wala si jengo la mtu mmoja, ni jengo la wote. Tunapenda pia kutoa pongezi kwa rais wetu John Pombe Joseph Magufuli ambaye ameweza kununua ndege, na hizi ndege nipende tu kusema kwamba ni ndege za kwetu wote, Watanzania wote. Tunapaswa kuzitunza, tunapaswa kupenda, tunapaswa kuzipenda kwa sababu ni ndege za kwetu wote, za kwetu wote. Na maana tunapozungumzia zile ndege zimeandikwa Tanzania, maana yake ni za Watanzania wote, wala sio ndege za rais peke yake, ni ndege za watu wote. Kwa hatupaswi kuziponda, labda kusema hilo ni ndege labda ni libovu au hilo ni ndege labda sijui ni likoje. Hapana, tunapaswa kupongeza juhudi fulani za mtu anapofanya maendeleo. Lakini pia na nipende tu kuzungumzia swala la Tanzanian profession. Watanzania wengi katika professional mbalimbali wamekuwa ni watu ambao wao wamekuwa ni watu wa kuchomekea tu, ni watu wa kutembea tu, wala si watu wa kufanya kazi. Ni watu ambao wamekuwa wakipenda kujisifu, ni watu ambao ambaye hawawezi kutumia professional zao au kutumia vitu vyao, elimu zao katika kufanya vitu mbalimbali, na watu wakaona kwamba hawa ni watu ambao wamesoma. Kwa mfano tuna mainjinia wengi Tanzania. Tuna mainjinia wengi. Kwa hiyo mainjinia hawa unakuta wengi wao ni mainjinia ambao wanachomekea tu, wanatembea. Ina maana hata barabara za pale kwao wangeweza hata kujenga wao wenyewe, lakini tunaona mainjinia kutoka China ndio wanakuja kutengeneza barabara zetu. Lakini pia tunaona vitu mbalimbali, miradi mbalimbali tunapokuwa tukitekeleza, watu wanaokuja kutekeleza ni watu wa nje. Fikiria mtu ambaye amekutawala kwa miaka fulani, halafu ukampa tena nafasi ya kukujengea barabara. Je, anaweza kujengea barabara iliyo bora? Unakuta kwamba ni hapana. Kwa hiyo unapo vile vile Tanzania tuna mahospitali makubwa, tuna vifaa vingi, lakini tuna madaktari wengi sana ambao tumeweza kuwazalisha hapa Tanzania. Lakini baadhi ya viongozi wetu wanapougua au wanapopata changamoto yoyote, unakuta wanaondoka wanaenda kutibiwa nje. Na wakati nje wanaenda kumkuta nesi yule yule ambaye wamemwacha Tanzania, wanaenda kumkuta daktari yule yule ambaye wamemwacha Tanzania, wanaenda kukuta hospitali ile ile ambayo kama walioiacha Tanzania. Halafu pesa nyingi sana tunakuwa tunazitumia kutibiwa nje, kutibiwa nje badala ya kukaa na tukaweza kutibiwa hapa hapa ndani, na hata pesa zetu pia zikaweza kutumika humu humu nchini, zikaweza kuzunguka humu humu na watu wakaweza kutumia hizo hizo pesa ambazo tungeweza kunani. Kwa hiyo we fikiria mtu ambaye alikutawala kwa miaka fulani, lakini pia tena eti umeugua tena unamtegemea yeye huyo huyo akusaidie kwamba uweze kupona, ambacho ni kitu hakiwezekani. Mtu aliyekutawala hawezi kukusaidia upone, anaweza pia kukusaidia hata kukuua zaidi, kwa sababu ni adui yake, sio rafiki yake. Rafiki yako ni Mtanzania mwenzako, ni daktari wa Tanzania, ni nesi wa Tanzania, ni mtu ambaye anafanya kazi Tanzania, uliomsomesha kwa pesa ya serikali. Huyo ndio mtu ambaye anaweza kukusaidia vizuri. Lakini pia walimu wetu, tuna walimu wazuri sana, tuna walimu ambao wamehitimu katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi, lakini wapo wanafundisha Tanzania. Lakini baadhi tena viongozi wanapeleka watoto wao nje ya nchi kwenda kusomesha watoto katika nchi kama Marekani na kuendelea. Inakuwa sio vizuri.
Inapaswa siku moja, kwa sababu mimi toka nimezaliwa sikumuona mtoto wa waziri, labda tumekutana naye shuleni au labda nimemuona anasoma shule fulani. Sijai kuona sana sana, naona tu ni watoto wa maskini, mayatima, watu ambao hawana pesa ndio wanasoma katika shule zetu. Lakini hizi shule kama kuna mapungufu fulani, nchi inapaswa kuwekeza kwa ajili ya kuondoa yale mapungufu, si kukimbia shule, bali tukae tujifunze na sisi tuweze kuendeleza elimu yetu, tuweze kusonga mbele katika nchi yetu, na hatupaswi kurudi nyuma. Tunapaswa kushirikiana kama Watanzania, tunapaswa kusonga mbele kama Watanzania. Lakini pia nipongeze tu juhudi za serikali, nipongeze juhudi za serikali kuanzia serikali ya awamu ya kwanza mpaka sasa hivi serikali ya awamu ya tano, bado wanaiwekeza kwenye elimu, bado wanawekeza kwenye viwanda, bado wanawekeza katika sekta ya afya. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini bado tujitahidi sasa viongozi sasa, viongozi ikiwemo watoto wa viongozi pia tuweze kutibiwa katika hospitali hizi hizi. Pia tuweze tuweze kufanya kazi katika hospitali hizi hizi za kwetu, hata kama tutabahatika kusoma nje, lakini tuweze kufanya kazi hapa hapa Tanzania. Watoto wa viongozi wanaposoma nje, ina maana mfundisho mfumo wa kiutawala wa nje, ina maana mfumo wa kibepari, ina maana wanapokuja huku hawawezi kuona thamani ya Utanzania. Ina maana wanachofanya wana introduce au wanaweka kile kitu ambacho tunaweza kusema kwamba ni kitu ambacho ni cha kikoloni. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwamba watu wangeangalia hayo mambo, lakini pia tuweze kuungana kama Watanzania kusukuma nchi pamoja kusonga mbele, wala si kukaa kulaumiana, wala si kukaa kuangaliana labda huyu ni nani huyu ni nani, bali tutuangalie nchi tunafanyaje kuanzia mdogo mpaka mkubwa, kiongozi mpaka viongozi wa ngazi ya juu, tukasukuma na vyama vyote, tukasukuma nchi yetu kuweza kusonga mbele. Nadhani tutakuwa tuna maendeleo makubwa. Kukosoa tunapaswa kukosoa, lakini pia na kutoa njia mbadala ya kuweza kurekebisha matatizo yetu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.